Kanisa, ninataka niwasalimie nyote ambao mmekuwa mkinisikiza. Nataka kushukuru sana kwa vile ambavyo mmekuwa mkinitia nguvu. Jana nilikuwa ninaongea juu ya akiba au hazina, na siku ya leo ninataka niendelee na hilo neno, na siku ya leo ninataka kuongea juu ya kujiangalia au kuangalia ni nini umeweka akiba ndani ya moyo wako. Ni nini umeweka akiba ndani ya moyo wako? Na mimi siku ya jana nilikuambia ya kwamba kulindwa kwako itategemea ni nini iko ndani yako, na nikakwambia kwenye utawala wa president wetu mmoja ambaye alikuwa anaitwa President Uhuru Kenyatta, kuna merikebu, kuna meli ilikuwa maridadi sana, na meli ilikuwa ya bei kali na kubwa sana, lakini ilikuwa imebeba pembe za ndovu, ilikuwa imebeba vitu iligo, na kwa sababu ya kile ambacho ilikuwa imebeba ilichomewa kwa ziwa, ilichomewa kwa ocean, kwa sababu ya kile ambacho ilikuwa imebeba. Mimi nataka nikwambie ya kwamba mtu huwa anaheshimika kulingana na kile ambacho amejiwekea akiba ndani ya moyo wake. Kile ambacho umejiwekea akiba ndani ya moyo wako ndio kitakufanya ulindwe, ndio kitakufanya uheshimike, ndio kitakufanya ubarikiwe, kile ambacho umejiwekea akiba ndani ya moyo wako. Na nikakusomea jana in the book of Isaiah chapter 65 and verses 8 ya kwamba kama vile divai mpya ionekanavyo inavyoonekana kwa kishara, na mtu mmoja akasema ya kwamba usikiharibu, maana ndani yake mna baraka, mna baraka ndani yake. Nikakwambia ni vizuri uwe na kitu cha baraka ndani ya moyo wako, mpaka watu wawe wanasema ya kwamba ndugu fulani ni ndugu wa baraka, dada fulani ni dada wa baraka, maana kile ambacho kiko ndani yake ni baraka. Na mtu akiwa na kitu kizuri, hata Mungu huwa anamkaribia. Mtu akiwa na mambo mazuri ndani ya moyo wake, Mungu huwa anamkaribia. Lakini ukiwa na mambo mabaya ndani ya moyo wako, unajua moyo ni nyumba ya Mungu. Moyo wa mtu ni nyumba ya Mungu. Ni hekalu la Mungu, ni mahali ambapo Mungu amependa sana kukaa. Moyo wa mtu ndio mahali ambapo Roho wa Mungu amependa sana kukaa, na akiona ya kwamba kuna mambo hayampendezi, ambayo kuna hazina haimpendezi, anaweza ondoka, anaweza toroka. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka tusome in the book of Mark chapter 7 and verses 15. Haya maneno yalinenwa na Yesu, na Yesu akasema hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi. Kwa hivyo Yesu alisema ya kwamba kile ambacho kinaweza kukutia unajisi ni kile kiko ndani yako, na ndio anasema ya kwamba hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi. Kwa hivyo utatiwa unajisi na kile ambacho tayari kiko ndani yako. Kile tayari kiko ndani yako ndio kinaweza kukutia unajisi, lakini sio kile ambacho kiko nje ya mtu. Na ndio ni vizuri sana kujiangalia ni nini sana yale mambo ambayo, zile vitu ambazo huwa zinaingia kwa moyo, ni vizuri sana ikifika ni zile vitu ambazo zinaingia kwa hazina ya moyo, uwe selective sana, uwe selective sana. Na sana sana mambo kama haya ambayo ninakunenea hayaendi kwa tumbo, hapana. Haya mambo ambayo ninakunenea yanaingia kwa moyo. Milango ya moyo ambayo inaingiza mambo yanaenda direct kwa moyo ni masikio. Na mlango mwingine ambao unaingiza mambo yanaenda direct kwa moyo ni yale mambo ambayo unaona, hata hayo huenda direct kwa moyo. Lakini mlango ambao ni wa kutoa yale mambo ambayo yameingia kwa moyo sana sana ni mdomo wa mtu. Inakuaga mdomo wa mtu na yale matendo ambayo mtu huwa anatenda. Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi. Kwa hivyo unaweza najisika, unaweza najisika kwa sababu ya yale mambo, zile vitu ambazo tayari ziko ndani yako. Na Agano la Kale, mtu akinajisika alikuwa anawekwa nje ya mji kwa sababu amenajisika, ni najisi, na hakuwa anakubaliwa hata kuingia mahali kwenye hema ya makutano kwa sababu amenajisika. Mimi nataka niwaambie kwamba Mungu alikuwa anakaa mbali, anashukia mtu ambaye amenajisika, na mtu huwa ananajisiwa na yale mambo ambayo yako ndani yake, ndani ya moyo wake tayari. Ile akiba ambayo iko ndani ya moyo wako tayari ndio inaweza ikakunajisi. Mungu akae mbali na wewe. Ile akiba, ile hazina ambayo iko ndani ya moyo wako tayari ndio inaweza ikakunajisi. Mungu akae mbali na wewe. Kwa hivyo Yesu akasema hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Unajua mambo ikiwa kwa moyo, mtu hutokwa na kile kiko ndani ya moyo. Hata saa hii kile ambacho kinanitoka na kile ambacho huwa unategea na unafuata, kile ambacho kinanitoka kila siku ni kile ambacho kiko ndani yangu, na kile ambacho kinanitoka chaweza nifanya nibarikiwe au niwe na unajisi, niwe na unajisi. Na kile ambacho huwa kinamtoka mtu kinaweza kikakunajisi au kikakufanya kuwa mtu ambaye ni mtu msafi, mtu ambaye amebarikiwa, kile ambacho kinatoka mtu. Na kwa hivyo ndio nimekwambia ni vizuri kuwa selective. Wale marafiki ambao unatembea na wao, angalia ni nini kinawatoka, maana kile kinawatoka kinaweza sababisha, kinaweza kumfanya Mungu akae mbali na wewe. Kile ambacho kinamtoka huyo jirani yako kinaweza kikakufanya unajisike. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa hivyo ni vizuri kuangalia yule ambaye mnatembea na yeye huwa anatokwa na nini? Ukiona anatokwa na mambo ambayo anaweza kukunajisi, distance yourself, kaa mbali na yeye kidogo, ili asikuharibu, ili asikufanye unajisike, kwa sababu ya kile ambacho kinamtoka, kile ambacho huwa kinamtoka mtu. Na kile ambacho kinamtoka mtu ni kile ambacho mtu huwa anatoa na mdomo wake. Kinaweza aidha kumnajisi mtu au kinaweza kumjenga mtu. Kinaweza kumfanya mtu akae mbali na Mungu au kinaweza mfanya Mungu amkaribie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ambazo tunaishi, watu wanategea kila kitu masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akaendelea kusema ya kwamba mstari wa 17, Bible inasema hata alipoingia nyumbani ameuasha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Verse 18, akawaambia hivi, hata ninyi hamuna akili, hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kwa hivyo Yesu alionyesha hapa ya kwamba kama kuna kitu kinakuingia na hakiendi moyoni, kinaenda kwa tumbo, hicho kitu hakiwezi kikakunajisi. Unajua hapo mbeleni watu walikuwa wanafikiria ya kwamba ile chakula ambacho huwa wanakula, kwa mfano kama nguruwe, ndizo zitawanajisi, ndizo zitawafanya wanajisike. Lakini Yesu akawaambia ya kwamba yale mambo ambayo, zile vitu ambazo zinaweza zikakufanya unajisike, sio zile zinaingia kwa tumbo, ni zile zinaingia moyoni, zile zinaingia kwa moyo ndizo zinaweza zikakufanya unajisike. Na ndio mwandishi akaandika akasema ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana kile ambacho huwa kinaingia moyoni ndicho kinaweza kukuharibu, sio kile ambacho kinaingia kwa tumbo, sio kile ambacho unakula. Maana Yesu alisema ya kwamba kile ambacho unakula na mdomo, kile ambacho unachukua unakula na mdomo huwa hakiingii moyoni, na kwa hivyo hakiwezi kikakunajisi. Mimi nataka nikwambie ya kwamba yale mambo ambayo huwa yanaingia moyoni ndiyo yanaweza yakakuharibu, sio kile ambacho kinaingia kwa tumbo. Hapana. Na nimekuambia ya kwamba kile huwa kinaenda kwa tumbo huwa kinaingilia kwa mdomo, lakini kile ambacho huwa kinaingia moyoni, na hicho ni hatari sana, huwa kinaingilia kwa masikio sana sana na tena kwa macho. Yale maneno ambayo unasikia yanaingia kwa moyo. Yale ambayo maneno ambayo huwa unasikia kila siku, yale mambo ambayo huwa unasikia kila siku huwa yanaenda kwa moyo, huwa yanaenda kwa moyo. Mahubiri ambayo tunahubiriwa huwa inaenda kwa moyo. Ile mushene huwa unasikia huwa inaenda kwa moyo. Yale machafuko ambayo unasikia huwa yanaenda kwa moyo, na hayo ndiyo yanaweza kukujenga au yanaweza yakakuharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo Yesu akataka kusema ya kwamba kile ambacho hakiingii moyoni ila tumboni hakiwezi kumnajisi mtu, kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Lakini kile ambacho kiko moyoni huwa kinatoka kinamharibu mtu mwingine. Ukiingiza kitu kibaya moyoni, kitatoka kimharibu mtu mwingine, kiharibu watu wengine. Lakini ukiingiza kitu kibaya tumboni, aidha utakitapika au utaenda kwa choo, ukipeleke chooni. Kwa hivyo hakuna mtu utaharibu na kile ambacho kimeingia tumboni, lakini kile kitu ambacho kimeingia moyoni, umeruhusu kiingie kwenye moyo wako, kitakuharibu na kiharibu watu wengine, kile ambacho kimeingia kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wameharibika siku hizi, na tukiingia kwa mitandao tunaona watu wanaendelea kuharibu watu wengine kwa sababu ya yale mambo ambayo wamekubalia yaingie moyoni, yaingie kwa moyo. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba mtu ako na uwezo wa kudictate ni nini kitaingia moyoni na ni nini hakitaingia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza dictate ni nini kitaingia kwenye moyo wako. Paulo alisema in the book of Second Corinthians chapter 7 and verses 2, tupeni nafasi mioyoni mwenu, tupeni nafasi mioyoni mwenu. Kwa hivyo kitu kibaya kuingizwa kwenye moyo wako ni wewe umepeana nafasi, ni wewe umepeana nafasi. Maana usipopeana nafasi, kitu kibaya kiingizwe kwenye moyo wako hakiwezi ingizwa. Hakuna kitu kinaweza ingizwa kwenye moyo wako kama haujapeana nafasi. Na kwa hivyo ukisikia ya kwamba mtu ako na kitu ambacho hakiwezi kikakusaidia, sio cha kukusaidia, sio vizuri kumpea nafasi moyoni mwako, maana ataigiza vitu baya, na hizo vitu vikiingia vitakunajisi na utanajisi watu wengine, utanajisi watu wengine ukinajisika. Kwa hivyo ni vizuri ukiona mtu hana kitu kizuri, usimsikize. Hana mambo mazuri, ako na mambo ya kukunajisi, usimsikize, usimpe nafasi moyoni mwako, usimpe room moyoni mwako, usikubali aingize kitu ndani ya moyo wako, mnyime nafasi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kukunajisi mnyime nafasi kabisa. Wape watu ambao wanaigiza vitu ambazo haziwezi kukunajisi kwenye moyo wako, lakini mtu wa kukunajisi na maneno ambayo hayana mbele au nyuma, usimpatie nafasi. Kwa hivyo Paulo, kwa sababu alikuwa na maneno mazuri ambayo siyo ya kuwaharibu watu, akasema ya kwamba mstari wa pili in the book of Second Corinthians chapter 7 and verses 2, tupeni nafasi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yeyote wala kumharibu mtu wala kumkalamkia mtu. Alisema ya kwamba hatujawahi kudhulumu mtu na hatujawahi kumharibu mtu. Na ndio anasema ya kwamba tupeni nafasi ndani ya moyo wa mioyoni mwenu, maana hatujawahi kuharibu mtu. Watu wa kuharibu watu Hawafai kupewa nafasi, hawafai uwapatie nafasi ndani ya moyo wako, wanyime nafasi kabisa. Kuna watu huwa wanaharibu wengine, andũ nĩ mathũkanagia. Paulo akiuga twĩtĩkĩriei ngoro-inĩ cianyu, tũtirĩ twatwarĩrĩria mũndũ na tũtirĩ twathũkia mũndũ. Na andũ aingĩ nĩ mathũkagia andũ, ona rĩu andũ no marathũkia andũ. Wathũkio nawe no ũgũthũkia mũndũ ũngĩ. Wetĩkĩra kũhe mũndũ handũ ngoro-inĩ yaku agũthũkie, nawe ũgũthiĩ gũthũkia mũndũ ũngĩ. Kwa hivyo angalia vizuri, ni akiba gani umeweka ndani ya moyo wako, maana itakuharibu, na ukiharibika utaharibu watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe, na nimewakaribisha nyote muje tusome na nyinyi, na Bwana atawabariki. God bless you. God bless you.